Tunaendelea na neno letu lile lile. Hii dunia hii sasa ilipofika, inatakiwa tuwe macho. Usipokuwa macho, ziko mbinu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta watu ili wapate kuhama katika laini. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana na nyakati tulizo nazo. Ndio maana ukitaka kufuatilia utakuta injili za kweli sehemu nyingine zimepotea, kwa sababu watu wakisema kweli, kuna wengi ambao hawataki kweli. Kwa hiyo kweli ndio inayotakiwa ihubiriwe, lakini hiyo kweli ndiyo wengi wanaikimbia, kwa sababu kweli inawaweka katika kweli. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, tunapoendelea kuweka vitu sawa, ni nyakati ambazo watu wengi wanaabudu sanamu, na katika kuabudu sanamu, na kinachofanya waabudu sanamu wengi ni kwa sababu ya tamaa za dunia, tamaa ya vitu vya mwili, tamaa ya vitu vya ulimwengu. Na hata kama unaona watu wako busy sana, wako busy sana sana, popote pale, ule ubusy sana ni kwa sababu ya kujitafutia vitu vya mwilini. Haleluya! Ni kwa sababu ya kujitafutia vitu vya mwilini. Vitu vya mwilini vina shida. Yaani leo unasema leo sijapata isipokuwa kesho. Kesho sijapata. Hata saa hii unasema hata saa 12, unasema saa 12 kuna mmoja atakuja saa 1. Lazima nikute hapa. Yaani tamaa ya mwili, mwili haujawahi kuridhika. Haujawahi kuridhika. Vivyo hivyo ndivyo inavyotakiwa kuteketeza kitu fulani ili Yesu apate kuinuliwa. Ni lazima uteketeze muda wako, lazima uteketeze muda wako na vitu ambavyo unaona kabisa vina nafasi ya Mungu, ni lazima uteketeze. Haleluya. Ni lazima uviweke pembeni. Wakina Paulo wangehitaji kwenda na familia zao, injili isingehubiriwa. Wakina Yohana wangehitaji kwenda na maduka yao, injili isingehubiriwa. Wangehitaji kwenda na mashamba yao, injili isingehubiriwa. Wangehitaji wakina Petro wangehitaji kwenda na mitumbwi yao, injili isingehubiriwa. Waliweka pembeni mitumbwi, waliweka pembeni nyavu zao, waliweka pembeni wake zao, waliweka pembeni wake zao, waliweka pembeni wazazi wao. Ndio hii injili ambayo tunasoma wakina Petro, wakina Yohana, wakina Isaya. Tunaona kabisa ya kwamba wakina Paulo walihubiri injili, kuna vitu waliacha, waliweka pembeni. Haleluya. Ukitaka kujua, Petro anamuuliza Yesu, anasema bwana, mimi nimeacha vitu vyangu, nimeacha mashamba, nilikuwa mitumbwi na nilikuwa nikifanya biashara, lakini anasema vyote nimeweka pembeni, kwako nitapata kitu gani? Haleluya. Hata ikiwekwa pembeni injili bado inaendelea. Hata ikiwekwa pembeni maiki, injili bado inaendelea. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ni nyakati ambazo zimeendelea sana. Ndio maana watu wanatafuta. Hata kwenye Biblia kuna mahali ambapo Biblia inasema hivi, yani hata watumishi wanaangalia mahali ambapo ni pazuri, hata kuwatembelea watu ambao ni kondoo wao. Wanatembelewa baadhi ya watu na wengine hawatembelewi. Hata watu wakiugua, wanaotembelewa sana ni wale wenye nafasi, kwa sababu ya tamaa za mwili, wanavutia kitu kizuri. Lakini nataka nikwambie hivi, ni nyakati za hatari, uangaliage. Ni kwa sababu yanakwambia mama, acha kukimbilia mahali ambako wanasema huku ndiko kunakopatikana vitu vya mwili ni vitu vya wakati mchache, lakini neno la Bwana linasema pasipo mimi hamuwezi neno lolote. Huyo Mungu akiingia kwako kila kitu kinawezekana. Huyo Yesu akiingia kwako mama, kila kitu kinawezekana. Acha kudanganywa na injili za uongo za dunia hii. Za dunia hii wanahubiri Vitu vya mwilini. Hata makanisa mengi yamekufa, yamekufa. Nakwambia hivi, wanayo majina ya kuwa ya wani, wanayo majina tu kana kwamba ni wazima, lakini wamekufa ndani yao. Nataka nikwambie hivi, kuna mahali huduma zimekufa. Kwa sababu hiyo, nataka kweli imepotea. Kwa sababu kweli imepotea, wanahubiri mambo ya mwili, mambo ya dunia, mambo ya ulimwengu tu. Nataka nikwambie hivi, injili ya kweli ni ya kuelekeza watu kwa Baba. Watu wakishamwamini Yesu, yani kama hujamwamini Yesu, hata ukijenga majumba ya makanisa ni sawa na bure. Yani kama hujamwamini Yesu, hata kama ukanunua magari ya makanisa ya madhehebu, kama Yesu ndani yako hayupo ni bure. Na kwa unayenisikiliza na kunitazama, maana kweli lazima ikosolewe. Nataka nikwambie, na vitu vya bandia lazima tuviweke pembeni. Huyo Yesu akiingia ndani, vitu vibaya pembeni, vitu vya kutekeleza vya duniani pembeni. Biblia inasema watakuwa wanatekeleza mambo ya mwili, maagizo ya wanadamu, wameiacha kweli ya Mungu. Enendeni, enendeni ulimwenguni kote mkatangaze Injili, mkawafanya watu wa mataifa wakapata kuwa wanafunzi wangu. Hiyo imetenda wapi? Tuko mahali hapa kukutangazia ya kwamba Yesu anaweza yote. Yesu ni muweza wa yote, ndiye muweza wa yote. Utajiri uko kwake, watoto wako kwake, sio kwa waganga. Uzima uko kwake, sio kwa waganga. Nataka nikwambie hivi, ni nyakati za mwisho za hatari, za hatari. Mipango imeua wokovu. Mipango ya mambo ya mwili imeua wokovu. Unaponitazama na kunisikiliza, uwe mchungaji mwenzangu, uwe nabii mwenzangu, uwe mtume mwenzangu, uwe mwinjilisti mwenzangu, kuanzia leo sikia, tuko mahali hapa. Hebu anza kuhubiri injili ya kweli, acha kuwapa watu bandia, unawapandikiza watu mambo ya mwili. Nataka nikwambie hivi, watu wamekasirikiana kwa sababu ya vitu vya mwili. Hawajakasirikiana kwa sababu hawajaenda kwenye ibada, hawajaenda kwenye maombi. Wanakasirikana kwa sababu hawajatoa vitu vya dunia, hawajahudhuria kwenye mikutano ya mipango ya mwili. Nataka nikwambie hivi, wakina Paulo wangeihubiri injili ya leo, sidhani kama vivuli vyao vingeweza kuponya watu. Vivuli viliponya watu. Nataka nikwambie hivi, ungeweza kuhubiri fedha, kimvuli hakiwezi kuponya watu. Wanasema kina Petro walipokuwa wanatembea, vivuli vilikuwa vinaponya watu. Ukimgusa Petro unapona. Injili hizo zipo wapi? Nataka nikwambie, makanisani hizo zimekufa. Ukihubiri kweli wanasema huyu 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 analiharibu kanisa. Nataka nikwambie hivi, wewe hubiri kweli mama yangu, fanya kweli mama yangu, fanya kweli wachungaji, fanyeni kweli watumishi. Injili ya kweli ndio inayotakiwa. Wakikuchukia wanadamu, wewe ujue inalipa. Wakikupenda wanadamu, umefanya ya mwilini. Ukiona unasifiwa duniani ya kwamba huyu ni mzuri sana, ni mzuri sana, umewapendeza wanadamu. Acha kupendeza wanadamu, mpendeze aliye hai, mpendeze aliyekuumba, mpendeze aliyekuumba, aliyekuleta duniani. Anajua alikuweka, alikutenga kwa ajili ya nini. Huyo ndiye wa kumpendeza. Ukijaribu kuwapendeza wanadamu, wanakusahau muda kidogo, muda kidogo wanakusahau. Wanaweza wakakuona siku mbili ya tatu wanakusahau, lakini Yesu kila siku yupo, kila siku yupo, kila siku yupo, kila siku yupo. Hata ukiingia gerezani yupo. Alikuwa na kina Paulo na kina Petro gerezani. Hata ukifungwa shimoni yupo. Alikuwa na kina Yeremia walipokuwa shimoni. Hata ukienda gerezani alikuwa na kina Yusufu, hakuwaacha. Anasema Bwana alienda pamoja na yeye. Haleluya, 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 haleluya. Nakwambia habari za kweli, wanadamu wanakuacha. Usiwapendeze wanadamu. Nilipokuwa nimepata ajali, nilikaa muda wa miaka 2, lakini kuna watu walikuja siku 2 waliondoka. Kuna watu walikuja siku 3 waliondoka. Kuna watu walikuja miezi 2 waliondoka.
Kuna watu walikuja nusu mwaka waliondoka. Kuna watu walikuja wengine hospitalini tu basi kawa mwisho, hata nyumbani waliondoka. Na kanisa liko kama pale kwenye parachichi lile pale. Hapa na kwenye parachichi. Ibada na wachungulia wanaagana, wanaondoka wote. Haja hata moja. Haleluya. Haleluya. Wapendezake wanadamu, mpendeze aliye hai. Jemedari wa vita kashuka akasema, Asfati, usitazame wale walio upande wako ni wengi, hata kama unaona umebaki na mke wako, wako marafiki nimekuinulia, hata wakiwa watatu, hao hao ndio niliokuinulia. Nataka nikwambie, niko kukuhubiria habari hizi za kweli kutoka ndani. Nakwambia hivi, shetani anaweza kukutenda jeuri. Wakati mwingine ukihesabu ya mwilini unaweza ukasema ya kwamba Yesu ameniacha. Yesu hajakuacha. Yesu bado yupo. Yesu hajakuacha, yupo. Hajakuacha, yupo. Haleluya. Nakwambia habari za kweli. Nikaanza kutafuta marafiki zangu, wengine tulikuwa tukila nao pamoja. Nasikia amepita huko nje, anasema fulani amepita hapa, hajapitia. Anasema ndio hajapitia. Sasa tulifikiri anakuja kwako. Haleluya. Niko hapa nakwambia hivi, hakuna utakachoondoka nacho. Nakwambia, nikwambia ukweli, hakuna utakachoondoka nacho. Hawa waganga utawaweka pembeni, watakukimbia. Hawa marafiki ambao nafikiri ni marafiki wa kweli, rafiki wa kweli ni yule anayemwamini Yesu, ambaye huyo hata ukianguka anakuja kukuinua, hata ukichafuka anakwambia Bwana yupo Yesu anakusafisha. Niko hapa kukutangazia ya kwamba hata kama umechafuka Yesu yupo, hata kama umesononeka Yesu yupo. Huyo anakutia nguvu, anakutia nguvu. Mungu anakwambia hivi, anakwambia nitakuinulia watu. Ni neno la kuaminiwa. Akaniinulia watu. Nilipotaka kwenda hospitalini nakuta wako watu ambao wanasema umefika wapi? Nimefika niko Morogoro. Anasema umefika wapi? Nasema niko Chalinze. Anasema umefika wapi? Nasema niko Dodoma, niko naelekea kufika Dar es Salaam. Anasema umefika, wamekupokea, umepata nyumba. Anasema yani wako watu Mungu anakuinulia. Anakuinulia mtu mmoja. Huyo mshikilia. Huyo ndiye Mungu aliyemwamini ya kwamba utafika naye. Nataka nikwambie hivi, Mungu akaniinulia watu, nikajikuta ninakwenda tu, ninakwenda tu. Na mimi nakutangazia Mungu akuinulie watu kwa jina la Yesu. Mungu akuinulie watu kwa jina la Yesu. Mungu akuinulie watu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ni nyakati za hatari. Ninamsema huyu Yesu, nasema labda hasomi. Ninamsema Yesu, ninamjua alikonitoa. Amenitoa mbali. Siku moja nilipomhadisia nikakutana na dada mmoja yuko pale hospitalini nasubiri foleni, ninakwenda kwenye vipimo. Akawa ananiuliza, we kaka yangu, hivi we mbona unaonekana kama uko vizuri, kuna shida gani? Nikawa namuelekeza, nikamwelekeza. Akaanza kudondosha machozi. Anadondosha machozi. Yaani yeye shida aliyokuwa nayo anaona sasa ni kama ni ndogo. Akaanza kudondosha machozi. Akaniambia tu neno moja, akasema ila Mungu amekutoa mbali. Akasema neno tu, akasema ila Mungu amekutoa mbali. Akaanza kulia. Akasema yani nimepiga hesabu ulikotoka. Nilipomwadishia kwamba nilipofungwa miezi 6 vyuma humu ndani, nikawa naambiwa miezi 6 vinakwenda kutolewa lakini havijafanya kazi. Kwa hiyo jiandae kwenda kupiga operation nyingine. Akasema huyo Mungu, nikasema nikavumilia, nikaenda tena nikatolewa nikawekwa vingine, lakini bado nikawa ninahudhuria kliniki Dar es Salaam, hivi leo niko hapa. Akatoa machozi akasema Mungu amekutoa mbali sana, usije ukamwacha Mungu wako. Haleluya. Na mimi nakwambia mama, usije ukamwacha Mungu wako. Hapo ulipo baba yangu, usije ukamwacha. Ni nyakati za hatari, kimbieni dhambi. Ni nyakati za hatari, ikimbieni dhambi. Shetani anatangatanga akitafuta mtu ammeze ili amtumikishe anavyotaka, akitafuta mtu ammeze amuingize kwenye tamaa za mwili. Dunia anakwambia hivi, tamaa za mwili zinawaka kama moto, na shetani kuzimu anachochea tamaa za kila namna. Watu watapenda fedha, watu watapenda tamaa za mwili, wamejazana kwa waganga, wameharibu ibada watumishi, wameharibu uimbaji waimbaji, wameharibu maombi wana maombi.
Wanaomba kwa fedha, wanaimba kwa fedha, wanahubiri kwa fedha. Nataka nikwambie hivi, niko hapa kama Paulo na kuhakikishia, sio kwa faida yangu, ni kwa faida ya ulimwengu, ni kwa faida ya watu wapate kumjua Yesu. Sihitaji kitu chochote, wala sikuja na chochote. Nataka nikwambie hivi, moyo wako Yesu anautaka ili uwe wake. Haleluya, haleluya. Nakwambia kweli, si kwa faida yangu. Paulo alisema, anasema hivi, wala nawaambieni na ninyi hubirini, wala sio kwa faida yenu, ni kwa faida ya yeye aliyeniita, ni kwa faida ya yeye aliyekuita, ni kwa faida ya yeye aliyekukusanya hapa. Haleluya, haleluya. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 10. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 10. Alafu niseme kidogo, alafu kisha tusimame tupate kuomba. Haleluya, haleluya. Matendo ya Mitume 19 mstari ule wa 10, Biblia inasema mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, wagonjwa magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Haleluya, haleluya. Biblia inasema neno la Mungu likahubiriwa kwa Wayahudi na kwa Yunani, Asia yote wakasikia hilo neno. Haleluya, haleluya. Hivi Asia yote tungejificha ndani humo, ndani humo, Asia ingesikia? Asia ingesikia hilo neno? Tungejificha mahali kwenye kajumba fulani, Asia ingesikia neno? Isingesikia. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, na ile injili ilihubiriwa na kina Paulo na kina Petro, walihubiri injili kule Efeso, lakini Biblia inasema neno likaenea mpaka huko Asia. Lilienea kwa sababu waliokuwa wakimhubiria Mungu walimhubiri Mungu aliye hai, hawakuhubiri fedha. Wangehubiri fedha lingeishia pale pale, kwa sababu watu wangeweka fedha mfukoni. Walihubiri neno, wanasema watu wakasikia neno. Neno likifa watu wanaharibika, neno liko hai. Ndio maana Biblia inasema wakalisikia neno, maana katika lile neno Biblia inasema watu wakafunguliwa vifungo vyao. Katika neno kuna uzima, katika neno kuna uhai, katika neno kuna kusimama tena, katika neno kuna uponyaji, katika neno watu wanafunguliwa, katika neno watu, katika neno wanaokolewa, wanaacha uzinzi, wanaacha ulevi, wanaacha usengenyaji, wanaacha katika neno, si katika fedha, wanaacha katika neno. Oh, tamaa za mwili. Ni neno ndilo linaloweza kuwafanya waache, sio fedha, sio magari, sio nyumba. Nataka nikwambie hivi, wala sio waganga, wala sio vitu vya mwilini, mavazi. Kinachofanya watu wabadilike ni neno la Bwana, ni neno la kweli, ni neno lililowafanya watu wa Asia wabadilike, wa Efeso wabadilike, wa Thesalonike wabadilike, wa Galatia wabadilike. Ni neno la Bwana lilikuwa. Hatujasikia fedha zilihubiriwa. Wakina Petro walipotaka kuwapa fedha, walipomponya yule aliyekuwa na kama langoni, wakasema hapana, sisi sio Mungu. Aliyemponya huyo ni yule ambaye mlisema hafai. Aliyemponya ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wala sio sisi. Fedha zenu na ng'ombe zenu pelekeni kule. Ingelikuwa leo ungesikia njoo kwangu, ukipanda gari la kwenda huko, la kwenda Mbalizi, utashukia pale, panda pale bodaboda, wanakufikisha. Anapalilia nini? Uchafu mtupu. Unaponisikiza na kunitazama, hiyo injili imekufa. Kwani mtu akiamua kutoa sadaka haleti tu mwenyewe mpaka umwambie leta sadaka, leta sadaka, leta sadaka. Ndio injili zilizojaa, leta sadaka, utabarikiwa, utaokolewa, leta sadaka. Ndio injili hiyo. Imekufa hiyo. Unaponisikiza duniani nakwambia imekufa hiyo. Injili imepoza hiyo. Injili imekufa. Haiwakatazi watu dhambi, haiwaelekezi watu neno la Mungu la kweli.
Kwamba katika Kristo Yesu iko neema. Ukimwamini Yesu kuna uzima ndani yake, kuna wokovu ndani yake, kuna neema itokanayo na Bwana aliye hai. Tunaendelea, Biblia inasema hivi, hawa watu katika kile kitabu cha ile mstari wa 17 anasema hivi, habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso, hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wale walioamini wakaja wakaungama, wakadhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu lilipohubiriwa, sio fedha walipozigawa. Neno la Mungu lilipohubiriwa, sio walipojenga magorofa. Neno la Mungu lilipohubiriwa, sio walipofanya mikutano hii ambayo wanakaa tu watu, imepewa na majina siwezi kusema, lakini nataka nikwambie hivi, ile mikutano haijasikika wakina Paulo walifanya. Ile mikutano hii haijasikika. Mkutano uliosikika ni huu hapa, ya kwamba wakahubiri neno la Bwana. Neno lilipohubiriwa Efeso wakasikia. Waliposikia neno, Biblia haijasema ya kwamba waliimba watu wakasikia, haijasema. Haijasema kulikuwa na mtu ambaye labda alifanya vitu vya kugawa fedha, vya kugawa mafuta, vya kugawa mambo ya chumvi za upako. Haijasema. Biblia inasema walipohubiri neno watu wakawa wanafunguliwa, wala mafuta hayakuweza kufanya haya, wala fedha hazikufanya. Biblia inasema ya kwamba wakahubiri neno, watu wakaanza wa kila namna kuungama na kuvikusanya vitu vyao. Waliokuwa na vitabu vya uganga walivirudisha, yaani maana waganga walisalenda. Waliokuwa na vitu vya kiganga walivirudisha. Wanasema wakavikusanya vitu vyote, wakasalenda, wakasalenda. Wote wanaotumia uganga sema wanasalenda, wanasalenda, wanasalenda. Nataka nikwambie hawawezi. Haleluya. Hawa watu wangelikuwa wanafanya vitu vituko ambavyo viko makanisani leo hii, vituko nasema, vituko vilivyo makanisani leo hii vingelikuwa vinafanyika, sidhani kama watu wangelifufuliwa makaburini, sidhani kama watu wangelifufuka, waliokuwa wamekufa wangelifufuka, waliokuwa wanatembea vile vivuli sidhani kama vingeliweza, kwa sababu watu wametoka kwenye uimbaji, wanasema mimi nimekuwa mshindi wa pili. Yaani yule mchungaji alikuwa hajasaisha, wanapendelea, wanapendelea. Hey. Nataka nitembee hivi. Makanisa yameuliwa bila kujua, yamekufa. Wanayo majina ya kuwa hai, lakini wamekufa. Nisikilize, unaponisikiliza na kunitazama, fufuka leo hii, fufua leo hii ile huduma Mungu aliyoweka ndani yako. Fufua unaponitazama mchungaji, fufua unaponitazama wewe mtumishi wa Mungu, unaponitazama wewe mwimbaji, unaponitazama wewe muombaji, fufuka. Biblia inasema hawa watu wazinzi wakaja kuungama, makahaba wakaungama, waganga wakaungama, wachawi wakaungama, waliokuwa wadhaifu pia nao wakaponywa. Ni neno tu, neno. Nataka nikwambie hivi, watu walikuwa wanasikia mji wa pili wa Iringa, wanasikia neno, wanafunga safari, wanasema tumemsikia Paulo na Yohana, Petro wanahubiri Injili kina Yakobo. Wanasikia habari za neno, hawajasikia mashindano. Wanasikia habari za neno, sio habari za kujenga manyumba, sio habari za magari, maana hayo magari inatakiwa yapeleke Injili fungu la 10. Hayo magari yanayofanywa miradi ya hubiri Injili, maana anasema nendeni ulimwenguni mote mote, kote kote kote, mkahubiri Injili, mkawafanye watu. Hebu simama usonge mbele hapo, twende kwenye maombi. Tusimame Tusimame kama tulivyosimama jana hapa, wote hata wa mbali. Unasimama kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya nyumba yako. Ni wewe mwenyewe kusimama, hilo ni la kwako. Kama unakimbia ni wewe, habari za nyumba ni za kwako, mafanikio ni ya kwako, umepooza ni ya kwako, uzima ni wa kwako, ukilema ni wa kwako, uzee, yani kila kitu kinakukuta ni wewe. Usiposimama wewe kama wewe, hakuna atakayesimama kwa ajili yako. Neno la Bwana linasimama. Ni Yesu tu wa kusimama kwa ajili ya mwingine. Amenifanya tu hapa kwa ajili ya wewe ili nipate kukuvusha mahali ulipokwama. Haijalishi uko dhehebu gani, itikadi ni za hapa tu, lakini Yesu wetu ni yule mmoja, Roho wetu ni yule mmoja, Mungu wetu ni yule mmoja. Wewe nataka nikwambie, ni nyakati za hatari, ni hatari sana, padenja tena, siku iko karibu kufika. Yaani anasema muyaonapo haya mjue kurudi kwangu kumefika. Mutakaposikia vita pale Israeli, watu wakiandama, mutakaposikia matetemeko huku na huku, ujue kuja kwangu kumefika. Umewahi sikia watu wanavyodharau wakuu wa nchi? Kama nyakati hizi, jue ni tetemeko linatetemesha, ujue ni tetemeko. Watu waogope hata mfalme anayesimama kwa ajili ya nchi hii, wanamsema kama mtu na mzazi wake, ni tetemeko. Usiposimama wewe kama wewe, kuna vitu ambavyo utadaiwa. Haleluya! Na lazima ukae katika nafasi yako. Nataka nikwambie hivi, wakina mama tukae namna hii. Anaposema watu wakasalimisha vitu vyao, ina maana waliokuwa wakimtumikia shetani wakasalimisha, waliokuwa wakifanya maigizo wakasalimisha, waliokuwa wakifanya uongo wakasalimisha, waliokuwa wanaabudu vitu vya mwilini wakasalimisha, waliokuwa wamepotea katika njia ya Mungu wakasalimisha. Anasema alikuwa anasema nao waliokuwa wanasali makanisani, ndio aliyokuwa akizungumza nao. Nataka nikwambie hivi, kweli ya Mungu, kweli ya Mungu kabisa, makanisani imepotea. Na ukifuata mikumbo ambayo unaweza ukafikiri hata wachungaji wapo maagenti wa kuwapeleka watu upande mwingine. Wapo wachungaji nao wanajua, hata nao wanaelewa. Watumishi, mitume na manabii, wapo maagenti wanaofanya kazi ya kuwahamisha watu. Hauwezi ukasikia wanasema neno, habari za neno la kutubu dhambi. Makahaba wanasema njoo, chukua mafuta, nenda kauwe watu wake za watu. Anaita yale masera yape, nenda kaibe. Analipa hili lingine lijambazi, analipa mafuta, nenda. Anasema wewe nenda. Haleluya. Ujue injili ya kweli imefanya nini? Imekufa. Nakwambia kitu, injili ambayo haijagoshiwa. Ninakwambia sihitaji kitu cha mtu hapa, nahitaji roho yako Mungu apate kukuhesabu katika watoto wake, kwamba Shigamba najivunia mama Isaka, najivunia huyu mama Neema, na huyu baba Isaini, najivunia huyu mtumishi wangu. Anasema yuko mtu mmoja, hata Mungu anajua. Wanasema palikuwa na mtu mji wa Usi, alikuwa anaitwa Ayubu, yani anajulikana. Hata ukipita sehemu unamtafuta yule mtu wa Mungu, yule mtu wa Mungu ukienda hivi, ukipita hivi unamkuta. Hebu uwe katikati ya watu kama hao, wakisema mama fulani yule, yule mama fulani, yani wanakutafuta, yani umetengeneza jina ambalo limeambatanishwa na mbingu zinakutambua, umekuwa kama munara, kwamba ukimtafuta fulani nenda sehemu fulani. Yani hicho ndicho Mungu anachotaka. Tulia mtu wa Mungu, tuko na watoto, tuko na watu wazima. Nataka nikwambie hivi, yuko Mungu hapa. Nataka nikwambie yuko Mungu hapa. Nataka nikwambie yuko Mungu hapa. Nataka niombe pamoja na wewe. Nataka niombe pamoja na wewe. Funika macho yako. Nataka tuombe pamoja na wewe. Na baada ya maombi hayo tutakuwa na maombi ya pamoja. Roko sakaribo lipo sakarabo. Nataka nikwambie hivi, lazima tuondoe mapooza, tuondoe vitu vyote ambavyo viko ndani yako. Funika macho yako tuombe. Wewe ni Mungu uliye mtakatifu, Bwana wa majeshi, mfalme mtakatifu, mtakatifu aliye hai. Ninakuomba peke yako Bwana wa majeshi, unayemjua mama huyu ipasavyo ni wewe.
Maana wewe ndiye uliyemuumba katika ulimwengu huu. Unayemjua mama huyu ni wewe, unayemjua baba huyu ni wewe, unayemjua kijana huyu ni wewe. Hakuna Mungu kilichofichwa maishani mwake, kila kitu kiko peupe, na kuna milango adui anaitumia kwa sababu ye Bwana, adui anapotazama anaona kabisa kuna vitu vimechanganyikana, lakini wewe Mungu jioni hii ya leo ni wewe Mungu uliyeifanya hii jioni ya leo. Wako wengine watoto wao wako mbali, wengine hapa, lakini Baba, wengine ni wazazi, wengine ni wao wenyewe. Bwana Yesu, unasema na kila mtu e Bwana, katika damu ya Yesu. Wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu mtakatifu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu. Wakina mama hawa wanajikagua. Ninaposema neno hili, endelea kujikagua. Kila mmoja anajikagua, kila mmoja anakagua maisha ya kwake, kila mtu anakagua maisha yake. Hebu jikague. Naona yuko malaika anashuhudia ukaguzi wako. Ni wapi hata sai Bwana kishuka utoki naye kwako. Ni majira, ni wakati mtimilifu kwako. Mungu wangu uliye hai, tazama, naiona mioyo inayochuruzika machozi, naiona mioyo inayojikagua kabisa. Bwana umetia alama na malaika naona wameshuka ili kufanya ukaguzi, kila mmoja anapeleleza ndani yake. Mungu uliye mtakatifu, wewe ni Mungu peke yako unayeweza kuhuisha vitu ambavyo vimeharibika, vitu ambavyo vimelala, vitu vilivyopoteza nguvu, vilivyopoteza mwelekeo. Wewe ni Mungu mtakatifu. Asante Bwana kwa kuwa naona maelfu ya malaika wameshuka. Ni wewe uliyenituma e Baba. Tazama, yuko mtu mmoja. Tazama wakina mama, wakina mama, wakina baba. Yuko mtu mmoja anasema ya kwamba wewe ni Mungu siku ya leo. Nasalimisha Bwana maisha yangu kwako. Ninaomba wingu hili linapopita na maelfu ya malaika, Bwana uende pamoja na mimi, uso wako na mkono wako. Inua mkono Bwana, inua mkono kama wewe upo hapa. Yuko Mungu mahali hapa, nataka maisha yako yasalimishe tu leo. Inua mkono wako nikuombe. Inua mkono wako nikuombe. Inua mkono wako nikuombe. Ni nyakati za hatari mno mama yangu. Nakwambia sielewi mimi, moyoni mwangu nasikia machozi. Naona kuna mtu mmoja, inua tu mikono, usinyamaze, inua tu. Inua tu unayesema mimi hapana. Leo hii maisha yangu nataka nianze ukurasa mpya. Inua mkono wako. Inawezekana ulirudi nyuma, inua mkono wako. Inawezekana ulikuwa umeokoka umerudi nyuma, inua tu mkono wako. Ungane pamoja na hao watu ambao wameinua mikono. Enda kufunika macho yako, lakini wewe inua tu mikono juu. Inua tu mikono, inua mikono. Inua mikono yako baba yangu, mama yangu, inua mikono. Nataka niombe sasa, nianze kuomba. Na kuombea hapo hapo ulipo, inua tu mikono. Usiogope, nakwambia hivi, Mungu anapokuita hahitaji na watu wengi, anakuita peke yako, peke yako, peke yako, anakuita peke yako. Inua mikono yako juu, nataka nianze kuomba. Mungu wangu uliye hai mtakatifu, Baba, peke yako utabaki kuitwa Mungu, peke yako utabaki kuitwa Mungu. Yuko mtu aliyeinua mikono yake ya Bwana. Ninaagiza malaika mkamate mkono, ninaagiza malaika mkamate mkono, wala sikwame mahali popote, wala siyumbishwe na kitu chochote. Mungu wangu uliye hai, endelea tu kuinua mikono juu, na kama ulikuwa hujainua, wewe inua tu. Malaika bado wapo, hawajapanda. Nataka nikwambie ni neno la kuaminiwa, ila wewe huwezi kuelewa. Ninachokiona wengine hawakioni. Waliofunuliwa ni watu waliofunuliwa. Inua tu mikono, songa mbele hapo. Wewe inua tu mikono, hata kama ukuinua, wewe songa tu mbele. Nikuungamanishe na hii nguvu ya Mungu iliyoko mahali hapo. Songa tu mbele baba, songa tu mbele. Ni nyakati za hatari, usimtazame mtu. Ambapo nataka nikwambie, siku nilipokuwa naokoka, niliokoka peke yangu. Nilipotazama huku na huku naona watu wanajivuta nyuma. Habari za wokovu ni za kwako, habari za kwenda mbinguni ni za wewe. Songa tu mbele. Kuna mtu Mungu anasema naye, lakini anajivuta. Ukitaka kujua anayeita roho, roho anakwambia nenda mbele, lakini mwili wa mauti, kwa sababu mwili umezamilia kukupeleka motoni, unasema usisonge mbele. Songa mbele kwa ushujaa na ujasiri. Songa tu mbele, hata kama kunyanyua mkono, songa tu mbele. Nikuombe pamoja na huyu baba.
Songa tu mbele, hata kama hukunyanyua, wewe songa tu mbele. Songa tu mbele, nikuombe pamoja. Nataka nikwambie hivi, unaweza ukawa huelewi kinachoendelea duniani. Kumeharibika na shetani amepanda vitu, ngome zinazoitwa ngome ambayo inakuzuia usisonge mbele. Hiyo ni ngome ya adui ambayo unaisimamia na inakupa na kifungu kabisa, kwa sababu ni ngome. Unaona uwezo ukaivunja, yuko Yesu wa kuishughulikia. Hata kama hukunyosha mikono, wewe songa tu mbele, nikuombe pamoja na huyu baba, nikuombe pamoja. Songa tu mbele, nikuombe tu, usiogope mama, songa tu mbele kwa ushujaa. We songa tu mbele kama ukunyosha, lakini unasema mimi nataka tu niombewe. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Nataka nikwambie hivi, habari za kwenda mbinguni, habari za kwenda mbinguni. Tunapiga kelele kama vile hatuna akili, tunapiga kelele kama vile hatuelewi, kama vile hatuelewi yanayoendelea. Nataka nikwambie hivi, wewe unaposikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Yaani yule mtu anayesikia ndani ndiye ninayezungumza naye. Inua mikono yako nifuatishe sala hii. Ninyi wote mlioko hapa, msiwaone watoto hawa. Mtoto mdogo kama huyu usishangae anasema mimi huwa nasafiri na bibi. Kwa hiyo usije ukaona roho hizi hapa zote ni za, yani hakuna roho toto wala kubwa. Hawa hawa wanapandikizwa vitu vya hatari. Haleluya. Haleluya. Hawa hawa ndio wanaohitaji kuwafunga sana na damu. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea, nilizolisi, nilizotenda mwenyewe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Nisaidie tangu leo, nishike mkono, damu yako inilinde, damu yako inifunike maisha yangu yote. Kwa damu ya Yesu uniongoze, nisije nikarudi nyuma. Adui ashindwe, mapepo yashindwe, vifungo vishindwe, kwa damu ya Yesu. Amen. Tulia. Sasa hao ninyi mkae hapa. Nataka tuombe maombi ya pamoja. Hatuwezi tukaondoka kwenye viwanja bila kuomba maombi ya pamoja. Nataka unaporudi nyumbani, unarudi nyumbani, unafurika kamoto kanawaka. Ndio? Haleluya. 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 Inua mikono yako juu yote miwili, kama mkao wa kutokuonewa na mtu, wa kutoguswa na mtu. Ni maombi ambayo yanahitaji uwe na ujasiri kidogo. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo tumesikia neno lako, tumesikia neno lako, tumesikia neno lako. Jioni ya leo tuko mahali hapa katika mji huu, katika mji huu tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaomba toba, tunaomba toba kwenye hii ardhi, ikiwa kuna neno lililofanyika na sisi wenyewe na watu wengine, neno lolote lililobeba adhabu yoyote, laana yoyote, jioni ya leo tunaifuta, tunaifuta hiyo laana, hiyo laana, vitu vyovyote vilivyochukuliwa, vilivyoibiwa kwenye huu mji kwa sababu ya kutokusimama, ya kuzembea kwa sisi wenyewe. Jioni ya leo, jioni ya leo tunatamka kwenye hii madhabahu, ewe adui uliyeiba kitu chochote kwenye hii ardhi, kwenye huu mji, rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kizuizi chochote, kizuizi chochote kinachozuia baraka zetu kwenye huu mji, baraka zetu kwenye huu mji, baraka zetu kwenye nyumba zetu, kizuizi chochote, kizuizi chochote kinachozuia, kizuizi chochote kinachozuia hatua zangu, hatua zetu kwenye huu mji, tunakiondoa, tunakiondoa kwa jina la Yesu, kwa Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kikiwa angani, toka kwa jina la Yesu. Kikiwa kwenye ardhi, toka kwa jina la Yesu. Kikiwa kwenye ardhi, toka kwa jina la Yesu. Kizuizi chochote kinachozuia hatua zetu, kinachozuia hatua zetu, haya malango yanayozuiliwa tunaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hizo njia zinazotumika kuzuiliwa maishani mwangu, ninaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Familia zetu, uchumi wetu, afya zetu zinapozuiliwa kupokea baraka zetu, baraka za uzima, baraka za uchumi, baraka za huduma, za baraka za kufaulu, tunaziondoa hizo mbinu anazotumia adui mahali popote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa nataka uombe mwenyewe, utamke mwenyewe. Hapana, Roho wa Bwana ananiambia hapana. Endelea kutamka, sema laana yoyote. Sema kwa imani, laana inaondoka. Magonjwa ni malana, mateso ya madeni ni malana, mateso ya kukataliwa na kutukanwa ni laana, kuzungukia jambo lile mwaka jana, mwaka leo, mwaka juzi ni laana. Hebu sema laana yoyote, laana yoyote kwenye hii ardhi ya mji wa Shigamba ilipotamkwa na ikasikia hii ardhi ikabeba ile adhabu inanisumbua maishani mwangu, ewe laana, sikia, tunaiondoa. Ondoka, ondoka kwenye nyumba yangu, kwenye ardhi yangu, kwenye njia zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Najiweka huru, najiweka huru, mimi na watoto wangu, mimi na wazazi wangu, mimi na nyumba yangu, mimi na ardhi yangu, mimi na kazi yangu, kwa damu ya Yesu. Tulia. Wewe binti uliyevaa na nyekundu wewe. Songa hapa mbele, njoo hapa. Ninyi, njoo hapa wewe. Usimame hapa. Haleluya. Haleluya. Usiogope. Wengine wanaposema hivyo wanaona kama na wewe uliyevaa mzuri wewe, uliyebeba mtoto wewe. Songa mbele. Wewe uweze kuelewa kuna nini Mungu ananionyesha. Sasa wewe unapofikiri naona kama kawaida ni wewe. Haleluya. Songa tu mbele. Wewe na wewe, wewe na wewe. Haleluya. Nataka tutawanyike, nataka tu niombe. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuinua peke yako. Watu wako hawa wote na wafunika na nguvu ya damu ya Yesu. Kilichojificha katika ulimwengu wa roho, ninaomba katika ulimwengu wa roho, vyote vilivyojificha kwenye ardhi nafukua katika ulimwengu wa roho na kukiweka hadharani katika jina la Yesu. Hawa watu wako naachilia nguvu zako kwenye miguu yao, kwenye mikono yao, katika macho yao, katika ulimwengu wa roho. Kila kilicho kinyume ninaomba katika ulimwengu wa roho na kuharibu kabisa kwa jina la Yesu.